Hii sasa hii si make hii bwana, yani sasa kumbe kuna sheria moja kwenye vilabu vidogo vidogo, ni mwiko kudai haki yako.
Haki yako.
Haki yako ni mwiko. Kuna klabu ipo lakini chini kabisa huko. Wachezaji wake walikuwa wanadai mishahara, sijui signing fee, pesa, yani walikuwa wanadai hela, pesa nyingi ndio walikuwa wanadai. Kwa wakatokea wachezaji wanne wakapeleka kesi yao TFF kule, kuna sehemu una haki za wachezaji, si ndio? Kupeleka pale kesi, wale mabwana wakashinda ile kesi yao. Kushinda kwa wakaambiwa wapewe fedha zao. Kwa klabu ikatoa sio nusu manake. Yes, umetoa nusu ya fedha za zile ambazo watu wanadai, kama milioni 10 unapewa milioni 5. Baada ya hapo sasa kumbe klabu kutoa ile fedha ile wamekuwa wamekasirika. Na alikasirika kuna bwana mmoja hivi kafungiwa na sio bwana. Lakini bado anasema bado makali yake, yani bado kisu kinakata. Yaani kafungiwa asijihusishe na masuala ya nini ya mpira. Lakini bado kisu chake kinakata. Yaani bado ana maamuzi kwenye hiyo klabu. Kwa sasa yeye alichofanya yeye, wale wachezaji wanne waliopeleka kesi kwa Sportanza huko. So wakashinda na akapewa fedha zao nusu, wakaambia hizo fedha zenu tumemalizana. Mpaka leo timu ishaingia kambini, wachezaji wanne hawajapigiwa simu, wamechuniwa mpaka sasa hivi.
Juu kwa juu.
Na mikataba wanayo.
Na mikataba wanayo. Lakini wamechuniwa kwa sababu
Kulipo wanalipwa.
So shapewa fedha zao nusu.
Ndio nasema ni za mwezi.
Za mwezi sasa ikiwa hizi za nyuma tu mtihani mpaka umeenda kudai. Itakuwa sasa hivi imefungiwa. Kwa hiyo kifupi na ninavyojua mpira wa Kitanzania mimi, yani hao kama amealiabudu tena yani.
Shughuli imeisha.
Yaani shughuli imeisha hapo. Na mpaka sasa hivi mmoja ni naye Magomeni. Naruka naye, natamba naye.
Na timu iko mkoani.
Mazoezini huko naruka naye. Beki wangu mzuri tu. Miwinga yake kushoto.
Jana ulikuwa naye usiku?
Nipo naye sio usiku, jioni saa 10 nipo naye.
Wakati mnaubonda usiku.
Usiku, hiyo usiku wa haji, usiku timu nyingine. Ni timu ya wazaa na mapro. Lakini
Oya, kuna timu moja wa mataifa. Hatari.
Alafu sasa huyu yupo pale. Kwa hiyo maana yake sasa kama sheria zinataka zifanye kazi pia, haiwezekani mtu uombe usijihusishe na masuala ya mpira. Lakini bado kwa una nguvu ya kuamua kwenye klabu yako. Maki hapo umekiuka pia na sheria hiyo, si ndio?
Mpe ujumbe huyo kiongozi.
Anakuwa anasikia mwenyewe anajua.
Bwana Tumbo.
Bwana anazao nani?
Bwana Tumbo.
Aitwa Tumbo? Tumbo yupi huyo?
Ndio huyo kiongozi au?
Yeye anajua mwenyewe, mimi simtaja mtu mpaka mahakamani. Yeye akisikia tu yeye atajua kama huyu mtu anamaanisha nini, kwamba watu vijana hawaruhusiwi kudai haki yao. Na si hawa tu, ipo hata klabu moja, kuna mchezaji wangu mmoja nilitaka nimpeleke.